High Tech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Ili wa kwanza kupata info kali zinazokuwa zimehappen upande wa area code 255 ni kipindi cha Tanzania ni hapa hapa kupitia High Tech TZ. Pata habari za burudani, michezo na sanaa bila kusahau habari za siasa on time. Lakini bado pia unaweza kujipatia habari za sayansi and teknolojia. Ni kwamba leo nitakuletea habari zilizojiri hapa Tanzania katika ligi kuu Tanzania bara, lakini bado pia na habari zilizojiri upande wa Ulaya nikimaanisha EPL katika English Premier League. Kwanza na habari zilizo hapa upande wa Tanzania katika ligi kuu Tanzania bara ni kwamba timu ya Yanga Sports Club hatimaye imekosa saini ya mchezaji huyu ambaye ni hatari zaidi, Kasim Suleiman Hamis ambaye amefanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 2018 2019. Ni kwamba mchezaji Kasim Hamis Suleiman ni mchezaji ambaye amefanya vizuri akitumikia timu ya klabu ya Kagera Sugar na ni mchezaji ambaye alikuwa ni hitaji la timu ya Yanga Sports Club, lakini kuto kufikia makubaliano mchezaji huyo ameamua kutimkia timu ya Azam FC. Ni kwamba story inasema hivi, aliyekuwa mshambuliaji wa Kagera Sugar Kasim Suleiman Hamis amejiunga na Azam FC kwa mkataba wa miaka 2. Kumbuka mchezaji huyu ni mchezaji ambaye ameisaidia timu yake ya Kagera kuto kushuka daraja kwa msimu wa 2018 2019, japokuwa ilikuwa katika hali ngumu. Sasa ameamua kutimkia timu ya Azam FC kwa mkataba wa miaka 2 huku Yanga wakikosa saini yake, na Yanga ni timu ambayo nayo ilikuwa ikimuinda kwenye ishu ya usajili kama hapo mwanzo tulivyokuwa tumekujulisha. Lakini bado pia nikiendelea na ishu ya usajili ni kwamba wanasema deal done, aliyekuwa goalkeeper wa Singida United David Robert kwa mipango Kisu amesaini mkataba wa miaka 3 kutimkia timu ya Gor Mahia ya Kenya. Lakini bado pia nikiendelea na habari za usajili zinazoendelea hapa katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu 2019 2020 ni kwamba rasmi Eliud Ambokile ametangazwa kuwa mchezaji wa TP Mazembe akitokea Mbeya City. Nikijaribu kuzungumzia tena habari nyingine hapa ya michezo ni kwamba kuna mchezaji hapa wanamuita Francis Kahata ambaye alikuwa akitumikia timu ya Gor Mahia lakini hatimaye kusaini timu ya Simba Sports Club, wakimuonyesha kwenye picha hapo akiwa amemkaba Samatta ambaye ni mchezaji ambaye anatumikia timu ya klabu ya KRC Genk ya huko Ubelgiji, lakini pia mchezaji ambaye ni nahodha, yani captain katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mchezaji huyu wamesema kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa aina yake, lakini tusubiri kwa msimu huu 2019 2020 atafanya nini, ambapo amesaini mkataba na timu ya Simba Sports Club, nikimaanisha mchezaji Kahata ambaye ametokea timu ya Gor Mahia nchini Kenya. Nikiendelea na issue ya usajili ni kwamba Abdalla Suseme akitokea Mwadui tayari amesajiliwa timu ya Kagera Sugar. Nikijaribu kuzungumzia na habari kidogo za Ulaya katika ligi ya EPL nikimaanisha English Premier League ni kwamba akinda nyota wa Manchester United Alex Tuanzebe mwenye umri wa miaka 21 anaweza kusaini mkataba mpya ndani ya klabu hiyo muda wowote kuanzia sasa baada ya kocha kumthibitishia kuwa anamhitaji na yupo kwenye mipango yake msimu huu. Hizo ndo habari za michezo tulizonazo leo. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata all updates on time. Pata habari za burudani, michezo na sanaa bila kusahau habari za siasa on time. Lakini bado pia unaweza kujipatia habari za sayansi na teknolojia ni hapa hapa kupitia High Tech TZ.
High Tech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.